Nakumbuka nilikuwa mdogo, nadhani nilikuwa na miaka 10 au 11. Nikawa nimetoka shule, babangu akaniambia kwamba nimechaguliwa kwenda kufanya tangazo la hiyo product ambayo ilikuwepo wakati huo ambao ni godoro la Tanfoam. So nikapewa script nikajifunza kwa wiki 2, kisha tukaenda India mimi na babangu pamoja na production team nzima. Nakumbuka walikuwa ni Wahindi. And tulikuwepo pale kama siku 5, tulichukua siku 3 kurecord yale matangazo, na tulivyorudi nyumbani ni tangazo ambalo lilipokelewa sana, lilikuwa ni tangazo ambalo ni kubwa sana. Kwa hiyo hata mimi maisha yangu kama mtoto yalibadilika kidogo, kwa sababu kila ukienda mtaani unasikia watu wanakutania, ah, yule mtoto wa babu babu. Nilikuwa nimefanya kitu ambacho nimependa kufanya, nilifurahi kwa sababu nilikuwa naona hey, yeah, I'm doing something that I like, lakini outcome ni kwamba nilikuwa sasa nakwazika, nikikutana na wale watoto njiani wananitania, nalia, najisikia vibaya kwa sababu nilikuwa mdogo, sielewi kwamba walikuwa wanalifurahia na walikuwa wanafurahia kuniona mimi, nikaona kama wananitania, kwa nilikuwa najisikia vibaya. Nilikuwa najisikia vibaya, but I remember by that time nilikuwa yani mdogo, sielewi. Kwa hiyo mamangu alikuwa ananiambia sometimes, haya basi usiende mafundisho ya kanisani kama wanakutania sana and all that. So ilinipa kipindi kigumu sana, lakini after some time watu walisahau na nilishukuru na nikasema sitaki tena kuwepo katika haya mambo ya media kama ndio itakuwa hivyo, but leo niko hapa. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka mama wako hapa vitu matata au dada asiyetamani wala asiye na papara. Unaangalia SNS na usiache kusubscribe hapo chini ili kupata updates za interview zote za Mimi Mars na wengine wanaoendelea kuja katika SNS. Lakini pia usisahau kuangalia nyimbo yangu ya Papara, inapatikana katika Boomplay Music au mkito.com au kwenye bio yangu ambayo iko kwenye Instagram ambayo ni mimi_mars11.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.